Mtume wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye alizaliwa hali ya kuwa hajui chochote, hafahamu lolote, ni binadamu kama ilivyokuwa binadamu sisi, ila yeye ana daraja tofauti kabisa. Kwanza ni mtume Mungu na alipewa kitabu. Sasa Nabii Isa si mwana wa Mungu wala sio Mungu. Nabii Isa alichokisema cha kwanza kuwa mimi ni mja wa Allah, wala si mtoto wa Allah na wala sio Mungu, mimi ni binadamu, ni mja wa Allah.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Sheikh Omar Ulaya. Huyu ni Sheikh ambaye amekuwa akifanya vile vile kazi tofauti tofauti. Tupo hapa sisi kwa ajili ya kupiga naye story tumjue zaidi, tupate baadhi ya elimu yake aliyonayo na sisi tupate kuzidi kujifunza zaidi. Sheikh, habari ya leo?
Salama kabisa.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wana sisi tukasema leo tukutembelee kidogo ujuane na watu wako ambao wewe unahudumia. Watu wanasikiaga hotuba zako, kuna watu ambao wanatamani wakujue zaidi. Sio mbaya na sisi leo tupate kukujua.
Naam, kwa majina naitwa Omar almaarufu Izaya, ni mzaliwa wa mkoa wa Dodoma, na baada ya kutoka Dodoma mwaka 2015 nilifika katika jiji hili la Dar es Salaam kwa lengo la kuja kusoma. Naam, mpaka leo 2024 bado naendelea kusoma.
Bado unaendelea kusoma kitu, tumekuona tayari unatoa hotuba, unatoa mawaidha, kwamba unaweza ukawa unasoma huko na
Naam, naweza nikawa naendelea kusoma kwa sababu kusoma hakuna mwisho, lakini baada ya hapo kile ambacho nakisoma ndicho nakifanyia kazi, kwa maana yake kutoa hutuba, kwa maana mawaidha, kuwafikishia Waislamu kile ambacho nakisoma au naendelea kukisoma.
Kuna mtu anaangalia hapa video, yeye sio Muislamu, ni mtu mwingine tu, yeye angetamani kujua nini hasa, nini raha ya kuwa Muislamu, nini raha ya kuwa katika dini ya Kiislamu, dini ya Mwenyezi Mungu.
Naam, raha yake kwanza, Uislamu ni amani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ya kuwa inna dina inda Allahi lislam, hakika dini ambayo Mwenyezi Mungu anaifahamu ni ya Uislamu. Kwa hiyo ukiwa Muislamu kuna raha, usafi unapatikana, lakini umoja pia unapatikana na huruma inapatikana ukiwa Muislamu.
Sawa sawa. Huwa nakukuta katika sehemu ya dua ile. Kuna mtoto ambaye huwa anafanya dua, huwa anakukuta kule. Labda unaweza ukatuelezea kidogo sehemu ile ya dua huwa unafanya nini na inaitwaje hasa, ili nisije nikakosea jina.
Naam, ni kweli ndugu mtazamaji, huwa unanikuta maeneo ya kituo cha dua. Dua ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekielekeza na ametuambia niombeni, hakika nitawajibuni. Nasi tunakaa kuombeana, ai kuwaombea wale waliokuwa na matatizo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo suala zima la kunikuta sehemu pale ya dua ni kuwafanyia watu waliokuwa na matatizo aina mbalimbali masala mazima ya dua, yani visomo.
Hata wewe unafanya dua. Sasa ukujitambulisha mwanzo kwamba ni mtu ninayefanya dua vile vile.
Naam, mimi pale unaponikuta ni miongoni mwa wale ambao wanafanya dua tukiongozwa na Sheikh Hamisi wa Mshauri, kama unamfahamu, mwimba kaswida ya wa wazazi tujitahidi. Kwa hiyo sisi ni vijana wake ambao tunachukua kwake, na baada ya kuchukua tunaweza kuwafundisha watu wengine na pia kuwaombea watu wengine. Naam.
Mliweza kukutana vipi? Maana unaniambia umetokea Dodoma ukaja jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kusoma, lakini sasa hivi upo kwa Hamisi Mshauri ambaye mnafanya kazi pamoja, mnafanya dua pamoja kuwasaidia watu.
Naam, Sheikh Hamisi wa Mshauri ni shekha ambaye tulikuwa tunamfahamu toka enzi za hapo. Kwa hiyo kaswida yake imemtambulisha sana. Tulikuwa tunasikiliza kaswida zake na kumuona wakati alikuwa akiimba. Nilikutana naye vipi? Swali lako ndugu mtazamaji, ikiwa ni 2023, mimi nilikuwa natamani sana kuifanya kazi hii ya dawa au ya mawaidha, yani public, yani nje na msikitini. Nilikutana naye ikiwa nipo msikitini, nilikuwa natoa hutuba na yeye alitembelea maeneo ya huku kwetu, maeneo ya Yombo Kisiwani, alikuwa na kongamano na ilikuwa siku ya Ijumaa. Baada ya kumaliza hutuba, alikuwepo kijana wake, mtoto wake wa Hamisi na Mshauri, akaniona namna nilivyozungumza, akaona huyu nitakapomchukua, na baada ya hapo nikamkutanisha na baba yangu, kwa maana huyo mtoto huyo wa Hamisi Mshauri Nitakapomkutanisha na babangu basi watafanya jambo lililokuwa kubwa sana. Kweli siku ile ile yule kijana nafahamiana naye, na baada ya hapo akanipeleka kwa baba yake na tukajuana na baba yake toka mwaka huo mpaka leo inshallah, na stafidi kwake na faidika kukutana naye.
Umebahatika nayo kidogo kuanza kuimba kaswida, kwa sababu Hamisi Mshauri unajua kwa kaswida kweli watu wengi wameshamsikiliza, wengi wanapenda.
Naam, kiukweli kuhusiana na swala zima la kuimba kaswida sijabahatika. Mimi kitu ambacho nimejaliwa ni kuweza kusema, yani mawaidha, na alhamdulillah nikisema mawaidha na ukalala basi inaonekana una chembechembe ya uchawi. Kwa hiyo alhamdulillah kwa hilo. Kwa hiyo hilo ambalo la kusema ndio uliomvutia yule mtoto. Baada hapo akanikutanisha na babake, naye ni mwimba kaswida lakini ni msemaji moja mzuri sana. Kwa hiyo tukajenga ule umoja mpaka leo inshallah tunafaidika kwa hilo. Naam.
Sawa, labda kwa unavyoona wewe mwenyewe umesema unatamani kazi ya dawa, kama hivyo tunategemea labda siku moja utakuja kuanza na wewe kuwalingania watu kama hivyo, unatoa mawaidha, unatoa hotuba. Mashehe gani wengine wa Tanzania hata watatu tu ambao huwa wanakuvutia katika hiyo kazi?
Swali hilo inshallah nitalijibu. Mashekhe watatu
Tunajua watatu tu kwa leo, tunajua lazima watakuwepo wengi.
hapa, tukimwacha Sheikh Hamisi wa Mshauri kwanza tumweke pembeni.
Tumweke pembeni Sheikh Hamisi Mshauri ambaye wewe ni kama mwanafunzi wake, upo kwake.
Mashallah. Tukimtoa Sheikh Hamisi wa Mshauri, nitamtaja mwalimu wangu, shekha wangu, ustadhi wangu alionifundisha mpaka mimi tena kutana na Hamisi wa Mshauri, Sheikh Bushra. Ni mwalimu wangu lakini pia ni babangu mdogo. Kwa hiyo shekha wa kwanza huyo mwalimu wangu alionifanya mpaka hapa leo naongea na wewe au naongea na Waislamu na kujuana na Hamisi Mshauri, Sheikh Bushra, namshukuru sana. Mwenyezi Mungu amuongoze na amjalie na amkinge na maadui. Lakini shekha wa pili ni Shekha Muharram wa Mziwanda, moja kati ya shekha ambaye namkubali sana, namsikiliza sana. Lakini shekha wa tatu, shekha ambaye alinifanya mimi nikapigwa kule darasani kipindi nasoma Dodoma. Shekha huyu aliwahi kuja mwaka 2013 au 14 kama nasikosei, kwa ajili ya kufungua kuna madrasa shule fulani inaitwa Zamzam. Shekha Nurdin Kishki aliwahi kuja kama mgeni rasmi kufungua ile shule, na baada hapo mimi nikaenda kumsikiliza. Nilivyorudi darasani, nilikuwa sikuenda darasani nikapigwa, lakini nilikuwa namkubali sana, nilikuwa namsikiliza sana mawaidha yake. Nilipofika hapa Dar mwaka 2015 siku ya Ijumaa, msikiti wa kwanza ni msikiti wa vetenari, maana alikuwa anautangaza sana. Na siku ya kwanza nilipokwenda nilimsikiliza hutuba, nami nikatamani siku moja niwe kama yeye, nisimame kama anavyosimama yeye. Na hutuba siku ile aliyoisema ni hutuba ya Nabii Isa alayhi salatu wasalam pamoja na mamake Maryam. Nilihifadhi mwanzo mpaka mwisho, na niliporudi nyumbani nikachukua peni na karatasi kuiandika ile hutuba ambayo ameisema. Kwa hiyo shekhe wangu, lakini Shekhe Muharram Ziwanda na Shekhe Nurdin Kishki, mashekhe ambao wallahi nawakubali sana.
Okay. Katika kazi yako nafikiri labda kuna siku na wewe utakuja kuwa unafanya kazi ya kuwalingania watu ambao sio wa dini ya Kiislamu ili waingie kwenye dini. Tunaona kuna mashehe wengi wanafanya, tumewaona kina Sheikh Shafi, tunaona kina Dr. Sule, tunaona kina Sheikh Mazinge, wanakaa wanafanya mpaka mihadhara kabisa, wanafanya midahalo.
Naam, hilo ni tegemeo langu, kwa sababu wakati unasoma huku kile unachokisoma lazima ukifanyie kazi na hao uweze kuwaleta huko katika nuru, kama anavyofanya Sheikh Shafi, Sheikh Omar Pango, lakini Sheikh Saidi Kinyogoli, Sheikh Mazinge, babu huyu anajiita yeye. Kwa hiyo na mimi natamani, hata mimi huwa nafuatilia sana sana tu. Juzi nilikutana na Sheikh Saidi Kinyogoli mpaka nikafurahi, yani namuonaga tu kwenye nini, nilivyomuona mwenyewe nilifurahi huku moyoni. Kwa hiyo natamani siku moja nitakutana nao na watanifundisha. Kwa hiyo kuhusu swala zima la Qur'ani, alhamdulillah mwalimu wangu amefanya kazi, amenifundisha, uwezo huo ninao alhamdulillah. Lakini upande wa Bible inshallah uko bado. Kwa hiyo kuna one day nitaufuata na wanifundisha, natamani sana. Naam.
Sawa, tunasikia bwana katika sasa sisi watu wa kusikia wa nje tunasikia kwamba kwenye Qur'ani kuna sura ambazo unaweza ukazisoma kwa ajili ya kufanyia uchawi, kuna sura za kusoma kwa ajili ya kuita majini. Wewe ni Muislamu, wewe umesoma na bado unaendelea kusoma. Tupe kwanza ukweli juu ya hilo.
Naam, kwanza Hapo ndugu mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hayo majini ni maadui zenu na wafanyeni kuwa ni maadui hao majini. Qur'ani ni shifaa, yani Qur'ani yenyewe ukisoma ni shifaa. Ukitaka kusoma Qur'ani utasoma Qur'ani kwa ajili ya kujilinda na hao mashaitani. Lakini pia kuna baadhi ya aya utakapozisoma kwa imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawezekana na watu wasinione hapa nitakapozisoma hizo aya, si uchawi, kwa sababu ni aya ambazo ni kinga kwa maadui, nitazisoma kwa ajili ya kujikinga na uadui. Lakini pia kuna baadhi ya aya ambazo zipo kwenye Qur'ani, nitakapozisoma zile aya, ile masafu yenyewe ina uwezo wa kuzunguka yenyewe, na nikaipa amri izunguke na ikazunguka. Hilo jambo limo kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali elimu tu, elimu tu. Yani ukiwa na elimu namna gani naweza kuitumia hii, jambo linakuwa jepesi. Ila kwa upande wa majini, majini ni maadui, inabidi tujilinde nayo.
Ni kila majini, mbona unasikia kama misikiti ina majini, Waislamu wana majini. Ukisikia shehe fulani labda huyu ni ulama au huyu hapa ni imamu, lazima ana jini. Sasa hiyo sasa inakujaje kwamba tena hapa majini ni mashetani na mnajilinda nayo?
Naam. Kila ulama ambaye ana majini huyo sio ulama. Shekhe ambaye ana majini na anaitumia kwenye upande mbaya, huyo sio shekhe mwenye tauhidi. Shekhe mwenye tauhidi hawezi akaishi na viumbe ambao ni wabaya, ambaye ni majini. Na yule ukimwona mtu ambaye anaishi na hayo majini kwenye ule ukuwa ni mtu wa tauhidi, mtu mwenye imani, sisi tunamuondoa kwa kuishi na viumbe ambao Mwenyezi Mungu amekataza, viumbe ambao wanawadhuru watu. Lakini mwanawachuoni kamili ni yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na ana tauhidi. Naam, lakini kwa upande mwingine tena umesema wapo majini ambao ni Waislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hajaumba majini na wanadamu isipokuwa wafanye ibada. Kwa hiyo wapo majini ambao ni Waislamu na wapo majini ambao si Waislamu, kama ilivyokuwa wapo binadamu ambao ni Waislamu na wapo binadamu ambao si Waislamu. Kwa hiyo wapo majini ambao ni Waislamu, wana misikiti yao na wanaswali na wanafanya kama sisi tunachokifanya sisi Waislamu.
Nilisikia kwamba jini ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili ni pepo, kwamba hayo hakuna jini ambaye anaweza kawa mwema. Tunamaanisha tukisema pepo, mpepo yote yule ni pepo mbaya. Yaani tukisema shetani, shetani yote yule ni shetani mbaya. Kwamba hiyo jini ni Kiarabu tu. Lakini sasa kama tunaleta kwa maana yake ni pepo, inakuja tena kuna shetani ambaye anaweza kawa ni Muislamu.
Tukisema jini kwa neno la Kiarabu ni neno, tukilitafsiri kwa Kiswahili ni kitu ambacho hakionekani. Ni kitu ambacho hakionekani. Tunaposema jini, tukilizungumzia neno hili ni kitu ambacho hakionekani, kama ilivyokuwa janna, pepo, ni kitu ambacho hakionekani ukiwa hivi mpaka utakapofika kule peponi. Kwa hiyo jini ni kitu ambacho hakionekani, lakini kwa vile ni kitu ambacho hakionekani, hatuwezi tukachukulia kaida ya kusema kitu ambacho hakionekani hakipo. Ni vitu vingi ambavyo la narahu wao maujudun, hatuvioni lakini vipo. Mfano, mtu akikwambia bwana kuna upepo huu, hebu ni akuchukulie mtu afu akupe, upo lakini hatuuoni hivi kwa macho. Kwa hiyo jini ni vitu ambavyo vimo, ai ni viumbe ambavyo vimo na ni wamo ambao ni Waislamu, na wao wenyewe wa majini wanakiri. Katika Suratul Jinn ukisoma utapata majini wenyewe wanakiri, lakini wapo ambao majini ambao ni Waislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akimpa taarifa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ambayo Bwana Mtume akisoma Qur'ani. Allah anasema idh sarafna ilayka nafaran minal jinn yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirina qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah. Kwa hiyo majini walikusanyikana wakati Bwana Mtume anaisoma Qur'ani. Baada ya kufika majini pale wanamsikiliza Bwana Mtume anayesoma Qur'ani, waliambizana majini, jamani nyamazeni, sifa ya Qur'ani nyamazeni, Qur'ani inaongoza katika mwongozo, hao majini wenyewe. Lakini majini baada ya kurudi kwa majini wenzie, waliwaambia jamani, Sisi tumesikiliza Qur'ani, kitabu ambacho kimeshuka baada ya Taurati, yani baada ya kitabu cha Musa. Na majini wakaambia, jamani, inabidi mumwamini huyu ambaye analingania kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wapo majini ambao ni Waislamu walienda kuwalingania wenzao ambao sio Waislamu. Naam.
Tunaambiwaga katika nikiongea hata na mashehe wengi tu wananiambia huwezi ukasoma dini ya Kiislamu labda ukawa vizuri sana kama hivyo, uwe shehe uwe imamu, lazima usomeshwe. Yani acha hiyo habari ya kwamba mtu anasoma shule anafika level fulani anajua, lakini kuna ile ya kwenda kusomeshwa. Mimi nakuja kwako unanifundisha ile ana kwa ana, najifunza vitu vingi kupitia hapo. Hii ina ukweli kiasi gani na ni kwa nini?
Yaani swali lako inabidi ulitengeneze vizuri. Wakati unakuja kusoma, unakuja kusoma nini? Kama mimi nilivyotoka nyumbani kwenda kusoma elimu, au unaenda kusomea elimu ya majini au elimu ya tiba? Naam.
Ninachomaanisha mimi ni kwamba kutoka kwenda kusoma kwa mtu mwingine.
Ndio.
Sijajua, pengine basi nataka niseme kusoma Qur'ani.
Naam.
Mtu anaenda kukusomesha, yani acha ile ambayo unasoma kawaida, lakini kuna mtu anaenda kabisa kukusomesha.
Naam.
Hiyo ipo, yani kwamba inakuwaje mtu anaenda kusomeshwa? Basi hata kama sio Qur'ani tu, kwamba hata kama tiba mtu anaenda kukusomesha, lakini ukiwa peke yako unajifunza polepole, sio kwamba unajua ghafla tu.
Hilo ni jambo ambalo lipo na ni jambo ambalo lina dalili, na hao unaona wote mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wakifundishwa. Tukimchukulia mtume wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alizaliwa hali ya kuwa hajui chochote, hafahamu lolote, ni binadamu kama ilivyokuwa binadamu sisi, ila yeye ana daraja tofauti kabisa. Kwanza ni mtume wa Mungu na alipewa kitabu. Sasa tukizungumzia kuhusiana na yeye kufundishwa, alifundishwa Bwana Mtume na Jibril alayhi salatu wasalam pale alipomwendea akamwambia soma. Bwana Mtume akajibu, mimi siwezi kusoma, sijui kusoma. Pale ndipo Jibril, wanasema wana historia kuwa alitaka kumlazimisha Bwana Mtume aweze kukisoma au aweze kuwa ni msomi. Ndipo alimbanambana Bwana Mtume akapatwa na ile nsitofahamu, akaenda nyumbani. Alipomkuta mke wake akamwambia, dathiruni, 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 kwa maana nifunike, nifunike. Allah akamwambia, ayuhal mudaththir kum fa andhir, amka. Akaamka. Aliporudi tena akakutana na Jibril, iqra, soma. Baada akasema mimi sijui kusoma. Akarudi tena kwa mama Khadija akamwambia zamiluni, zamiluni. Mwenyezi Mungu akamwambia ayuhal muzammil qumil laila illa qalila. Bwana Mtume akarudi kule, ndipo akafundishwa aya 5 zilizopo katika suratul Alaq, ay Iqra. Kwa ilipo alifundishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Nabii Adam alayhi salatu wasalam, ukisoma katika sura ya pili Suratul Baqara, alifundishwa vitu vyote ambavyo tunaviona Nabii Adam alifundishwa. Naam.
Katika mada ambazo huwa wanajadili kwenye mihadhara, wanasema hata wewe unaangalia mihadhara ya kina Sheikh Mazinge, mada ipo umewahi kuiona kama unatamani na wewe kama ndio hiyo mada yako ya kwanza siku kujadili? Kwa sababu najua kuna mada nyingi, kuna hii ya kusema Yesu sio mwana wa Mungu, Mtume Muhammad sio mtume wa Mwenyezi Mungu, kuna hii ya kwambia Uislamu sio dini ya haki, wengine wanasema Ukristo sio dini ya haki. Ipi mada yako huwa unatamani iwe kama ya kwanza hivi na kwa nini?
Naam, mada yangu ambayo natamani siku moja niweze kuizungumzia ni kuhusiana na Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Nabii Isa si mwana wa Mungu wala sio Mungu. Nabii Isa ni mtoto aliyezaliwa na Nabii Maryam. Nabii Maryam baba yake ni Mzee Imran na mama yake ni Ummu Hanani. Ummu Hanani alipokuwa mjamzito alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fatakabbal minni. Ummu Hanani anamwambia Allah, mimi nimeweka nadhiri, nitakapojifungua huyu mtoto basi mimi atakuwa anaitumikia dini yako. Huyu mama baada ya kujifungua akajifungua mtoto wa kike. Na kuna msemo unasema al-abdu fi tafkir warabu fi tadbir, yani sisi binadamu tunafikiria tu, lakini mpangaji ni Allah. Mwanamama yule alikuwa akitamani apate mtoto wa kiume, lakini Allah akamjalia mtoto wa kike. Na yule mama akasema wa inni samaituha Maryama, na mimi kuanzia leo nitamuita mwanangu huyu Maryam. Wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha minashaitani, na mimi namlinda, nataka ulinzi kwako wewe, yeye mwanangu pamoja na watoto wake, yani wajukuu wa huyu mama. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaambiwa kuwa masiku haya yanavyozidi kwenda ndio umri wetu unazidi kwenda. Mama huyo Ummu Hanan pamoja na mume wake Mzee Imran ikawa umeondoka katika ulimwengu. Yule binti akabaki kwa peke yake, akalelewa na Mtume Zakaria alayhi salatu wasalam.
Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akataka sasa kuitika dua la yule mama. Angalia Allah alivyokuwa mjuzi wa kuitika dua. Mama yule Ummu Hanani alikuwa akitamani mtoto wa kiume, lakini Allah akamjalia mtoto wa kike. Sasa Allah anataka kujibu dua la yule mama kupitia mwanaye yule mama ambaye ni Maryam, akamjalia Isa ya Nabii Yesu. Kwa upande mwingine wanasema, na Mwenyezi Mungu anamfahamisha Bwana, wadhkuru fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, eleza kwenye kitabu, kwenye faili la Maryam alijitenga na watu wake katika upande wa mashariki. Alipokuwa kule alikuwa akifanya ibada. Baada ya Allah akamtuma Jibril alayhi salatu wasalam. Baada ya kufika Jibril kwa mama Maryam akamwambia ya kuwa innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiya. Jibril anamwambia Maryam ya kuwa mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wako, nimekuja ili nikuzawadie mtoto. Maryam kwani alisemaje? Qalat anna yakunu li ghulam walam yamsasni basharu walam aku baghiya. Nitakuweje na mtoto, nitakuweje na mwana wakati mimi sikuwahi kuolewa wala sikuwa mtu mchafu mtaani. Jibril akamwambia hilo jambo unaliona kwako ni zito kupata mtoto pasina kuolewa, pasina kuingiliwa na mwanamume, hilo kwa Mwenyezi Mungu ni hayyin, yani jepesi, jambo jepesi. Basi Jibril akafanya kile alichoagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara mama Maryam akawa ni mjamzito. Sasa mama Maryam akawa fahamalatu fantabadhat minhu makanan qasiya, akawa ni mjamzito, akaondoka sehemu ya mbali kabisa kwa ajili ya aibu mtaani, sababu alikuwa ni mtoto aliyolelewa katika mazingira mazuri, alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa anafanya ibada. Kwa hiyo alipokuwa mjamzito pasina ya kuolewa akajishikwa na aibu, akatoka kabisa mbali kabisa kule. Sasa kule ndipo uchungu ulipomuijilia, ikiwa miezi imekamilika, miezi 9 ile, wanachuoni wengine wanasema pale pale akawa mjamzito na pale pale uchungu, lakini tuchukue kuwa rai iliyokuwa na nguvu, mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa 9 kama ilivyokuwa ada ya kina mama. Basi Maryam wakati uchungu unamuijilia, kuna jambo alikuwa akilisema, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Alikuwa anatamani afe, lakini Allah akamuita akamwambia, la tahzani kad jaala rabbuki tahtaki sariya, usiogope, chini yako Allah amejalia maji. Hata kwenye Biblia nayo hilo tamko lipo, yani wakati Isa alipozaliwa alizaliwa kidogo na zizi sijui la ngamia sijui zizi la nini pale. Kwa hiyo Allah kuwa alimjalia maji kidogo Bi Maryam wakati akiwa katika hali ya kujifungua. Allah akamwambia wahuzi ilayki bijidhi nakhla tusakitu alayki rutaban jania. Allah anamwambia sukuma gogo la mtende. Angalia Allah alivyokuwa fundi. Mama Maryam analia akiwa peke yake, hana mkunga wa kumsaidia kujifungua, lakini Allah anamwambia sukuma gogo la mtende. Hapa Allah anamwambia sukuma, ili Maryam wakati anatoa nguvu za kusukuma gogo la mtende, kumbe huku Allah anamrahisisha Nabii Isa atoke, ayo Mama Maryam aweze kujifungua. Hana mkunga wa kumsaidia wala hayupo katika kituo chote cha afya, yuko peke yake huko. Kwa hiyo wakati anasukuma Hamadi, Mama Maryam akamaliza kujifungua. Sasa baada ya kumaliza kujifungua akaanza kuogopa namna gani sasa atarudi kule mtaani. Allah tabaraka wa taala akamwambia baada ya kumaliza kujifungua kunywa maji, lakini baada hapo kula hizo tende. Kwanza kula tende, baada ya hapo kunywa hayo maji. Wakari aina, afu tuliza jicho lako. Ukishafanya hayo na mbeba mwanao, kama kuna watu watakuuliza huyu umempatia wapi, mwambie leo mimi nimefunga sitaongea. Kweli Maryam akambeba mwanaye Isa. Alipofika mtaani watu wakamkusanyikia Maryam, wamekusanyika wanampokea Maryam, lakini wanashangaa, ya ukhta Haruna ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya. We dada yake na Harun, mbona babako hakuwa ni mchafu, mama yako hakuwa ni mchafu? Lakad jiiti shay'an faria, umekuja na jambo la uovu kabisa, jambo baya kabisa. Fa asharat ilayhi, Mama Maryam alichokifanya ni kumwashiria yule mtoto, jamani, nyinyi mtaongea na huyu mtoto leo. Ni watu wazima, lakini Maryam ameshapewa maelekezo na Mwenyezi Mungu kuwa mtaongea na huyu mtoto leo. Sasa wale watu wakashangaa, qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, vipi ataongea aliyekuwa ni mtoto mdogo Maryam? Kwani Isa alisemaje? Kuna maneno alisema maneno mazito sana, akasema qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabia. Inshallah yapo katika suratul Maryam. Allah anatuambia kuwa Nabii Isa alichokisema cha kwanza kuwa mimi ni mja wa Allah, wala si mtoto wa Allah na wala sio Mungu. Mimi ni binadamu, ni mja wa Allah, lakini wewe Mwenyezi Mungu atanipa kitabu. Kitabu chake kinaitwaje cha Isa?
Injili.
Unajua maana Injili?
Hapana.
Mashallah, basi nitakufahamisha. Lakini pia akasema waja'alani nabia, na atanifanya kuwa ni mtume. Hai ni maneno ya Nabii Isa.
Alisema mimi kuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu, na mimi atanipa kitabu, na mimi atanifanya kuwa ni mtume. Sasa kuna anayefanyiwa na anayefanya, kuna fa'il na maf'ul, yani kuna anayefanya na anayefanyiwa. Yupo anayefanyiwa, anayemfanyia ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kuwa atamfanyia Nabii Isa, amemfanya kuwa ni binadamu, kuwa ni mtu ambaye amepewa kitabu Injili na kuwa ni mtume katika mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo lingine, Nabii Isa akasema, na huyo Mwenyezi Mungu amenijalia kuwa mimi ni mtoto aliyobarikiwa, lakini pia na amenihusia, wa auswani bisalata wa zakata ma dumtu hayya, amenihusia kuwa ni mtu wa swala, niwe na swali, lakini pia amenihusia kuwa ni mtu wa kutoa zaka. Lakini wabarran biwalidati walam yaj'alani jabbaran shaqiya. Isa anasema na amenijalia huyo Mwenyezi Mungu kuwa ni mtu wa kumfanyia wema mzazi. Kwa hiyo Nabii Isa ana mzazi. Lakini pia amenifanya mimi kuwa wajalani na hakunifanya kuwa mimi ni jabari, mtu mwovu. Nabii Isa si mtu mwovu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kul huwallahu ahad Allahu samad. Hivi unajua kwa nini sura hii imekuja kwa uchache, lakini Allah anasema kul huwallahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Unataka faida?
Ndio, nipe faida.
Naam. Kul huwallahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mimi nataka nikupe mfano mmoja kwa nini Mwenyezi Mungu amekuwa ni mmoja na ataendelea kuwa ni mmoja. Kwa sababu wakiwa wawili kutakuwa na intizaa. Intizaa maana yake ni mvutano. Huyu atasema hili, huyu atasema hili. Sasa kwa vile Mwenyezi Mungu ni mmoja na tayari alishasema kuwa ni mmoja, hakutokuwa na mvutano. Nikupe tu labda kwetu sisi, labda tuna bunge, kuna wabunge wengi, kila mmoja anavutia jimbo lake liweze kupata manufaa. Huu ni binadamu. Lakini kwa vile Allah ni mmoja, Mwenyezi Mungu ni mmoja, utaratibu wake utaendelea kuwa vile vile na kufa kutaendelea kuwa ni vile vile. Ungelikuwa wawili, mmoja angesema hivi na mwingine akasema hivi. Kwa vile ni mmoja, utaratibu wa kufa utaendelea, utaratibu wa kuzaliana utaendelea, na utaratibu wa mvua kunyesha utaendelea, na utaratibu wa miaka itaendelea, na mwaka ili utimie miezi 12 utaendelea vile vile. Naam.
Na uliniambia utaniambia kwa nini kiliitwa kitabu cha Injili.
Ni ufunuo wa baraka ambao amepewa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Naam.
Sawa, labda kwa kumalizia, kama una neno lolote unaweza kaongea na watazamaji wetu.
Neno lolote ni wahusie au kuwaambia kuwa katika kila jambo ambalo unalifanya usikate tamaa. Usikate tamaa. Kama unafanya kazi basi usikate tamaa kwenye kufanya kazi. Kama unasoma basi usikate tamaa kwenye kusoma. Lakini pia usiache kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mwenyezi Mungu. Hiyo ni nguzo moja kubwa sana. Nguzo moja kubwa sana.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.